Katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi hii, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa huenda likagawanyika kuhusu msimamo wake wa kupeleka vikosi vya kimataifa nchini Haiti ili kurejesha hali ya usalama. Leo imetimia miaka 100 tangu kuanzishwa kwa BBC Oktoba 18 mwaka 1922.
Bado inaaminika, iwe ni ya Kiingereza au idhaa yenu ya Kiswahili, mnakuwa mnatoa taarifa kushinda stesheni au vituo ambavyo viko hapa hapa Afrika Mashariki.
Na gumzo hii leo tunaangazia nini hatima mgogoro wa kiuchumi nchini Uingereza na uongozi wa Waziri Mkuu Liz Truss.
Kuna watu ambao wakati Liz Truss anachaguliwa walikuwa na wasiwasi kwamba pengine hata kufika mwezi Disemba hatafika. Ni swala la kufuatilia kuona kama ataweza kusimama, lakini kama kutakuwa na kurushiana mawe ndani ya chama chenyewe, basi uongozi thabiti unakuwa ni tatizo.
Miaka 100 ya BBC Oktoba 18. Karibu. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu unaowasilishwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah. Miaka 100, karibu.
Shukran Skola. Waziri Mkuu wa Uingereza Liz Truss amesema amekubali kuwajibika kwa makosa katika mkakati wa kifedha wa serikali tangu aingie madarakani. Bi Truss amesema hayo akizungumza katika mahojiano yake ya kwanza na BBC tangu waziri mpya wa fedha Jeremy Hunt atangaze kile kinachoelezwa kuwa mageuzi makubwa zaidi kuwahi kutokea katika sera ya uchumi ya Uingereza. Akizungumza na BBC, mbunge wa Conservative Tobias Ellwood amesema bado yanahitajika mabadiliko zaidi.
I would like to see a recognition by Number 10 that the reset needs to continue going beyond economics into the politics if we are to regroup effectively.
Ningependa kuona ofisi ya waziri mkuu inatambua kwamba marekebisho mapya yanahitaji kuendelea kwenda zaidi ya uchumi na kuingia katika siasa ikiwa tutajipanga vizuri.
We need better scrutiny of their messaging. We need into the politics if we are to regroup effectively.
Tunahitaji uchunguzi bora wa ujumbe. Tunahitaji kuboreshwa kwa mawasiliano ya ofisi ya waziri mkuu.
We need better scrutiny of their messaging. We need improved Number 10 communications.
Tunahitaji kuwa na sauti moja kama taifa.
We need more one nation voices.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linaonekana kugawanyika kuhusu kutuma kikosi cha kimataifa nchini Haiti kujaribu kurekebisha usalama baada ya magenge yenye nguvu kuteka bandari kuu na kuzuia usafirishaji wa mafuta. Marekani na Mexico zilitayarisha azimio la kuunga mkono kikosi hicho baada ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na serikali ya Haiti kutoa wito wa kuingilia kati kwa silaha ili kusaidia polisi wa eneo hilo kuunda njia salama za kibinadamu. Wamekosoa azimio tofauti linalofadhiliwa na Marekani ambalo lingeweka vikwazo kwa raia wa Haiti ambao wanatishia amani. Maafisa wa Moscow na Kiev wanasema wamebadilishana wanawake 110 wa Ukraine wanaoshikiliwa kama wafungwa wa kivita kwa takriban idadi sawa ya mateka wa Urusi wanaoshikiliwa na Ukraine. Kati ya wanawake hao 37 wanaripotiwa kukamatwa baada ya kujisalimisha walipozingirwa kwenye kiwanda cha chuma cha Astravol huko Mariupol mwezi Mei mwaka huu. Liz Masinga na maelezo zaidi.
Wafungwa wawili wa Ukraine wanasema kuchagua kusalia nchini Urusi, huku wafungwa wa Urusi walioachiliwa ni mabaharia wafanyabiashara ambao meli zao zilizuiwa nchini Ukraine. Watu hao pia wanajumuisha wanachama wa vitengo vya kijeshi vinavyounga mkono Urusi kutoka mikoa ya mashariki ya Ukraine ya Donetsk na Luhansk. Picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha wanawake wakipanda meli na kisha kuelekea katika eneo linaloshikiliwa na serikali la Zaporizhzhia.
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema hali nchini Ethiopia inazidi kuzorota na ametoa wito wa kuanzishwa tena kwa haraka kwa mazungumzo ya amani. Guterres ameongeza kuwa hakuna suluhu la kijeshi kwa mzozo kati ya serikali ya Ethiopia na waasi wa Tigray na mfumo wa kijamii wa nchi hiyo unasambaratika. Usambazaji wa misaada ya kibinadamu kwa Tigray umesitishwa tangu uhasama uanze tena mnamo Agosti mwaka huu baada ya kusitishwa kwa mapigano kwa miezi mitano. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari za dunia umesomwa kwako kulia kwangu na mwenzangu Fatuma Abdallah. Msikilizaji, unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio ya shirika wetu na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia kuja moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, namba zetu mtandaoni andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga na karibu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linaelekea kugawanyika katika msimamo iwapo kutapelekwa vikosi vya kimataifa nchini Haiti ili kurejesha hali ya usalama baada ya kundi lenye nguvu kufanikiwa kushikilia bandari kuu nchini humo na kuzuia usambazaji wa mafuta. Taarifa zaidi inawasilishwa hapa na Leonard Mubali.
Marekani na Mexico zilikwisha andaa azimio la pamoja la kuunga mkono kikosi cha Haiti baada ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na serikali ya Haiti kutoa wito wa kuhitaji msaada wa vikosi vyenye silaha kusaidia polisi wa eneo hilo kurejesha hali ya kawaida ili kuimarisha huduma za kibinadamu.
Je salue aussi les mesures envisagées par l'administration américaine et les chefs
Hakika hii ni hatua sahihi. Binafsi naungana na mbinu zilizopangwa kati ya utawala wa Marekani na Mexico dhidi ya kundi hilo na wale wanaofadhili kundi hilo lililoteka bandari kuu, na pia nakubaliana na hatua ambazo baraza limekwisha zichukua.
félicite également de toutes les mesures que le Conseil a déjà prises et celles qu'il a adoptées pour freiner ce fléau. Sujet de grande préoccupation pour la communauté internationale.
Ni ukweli ulio wazi na usiopendeza kwa watu wa Haiti ambao nimeuelezea hapa na nimekwisha fanya hivyo katika mikutano yote ya kimataifa.
C'est une réalité criante et inconcevable peuple haïtien que je vous expose.
Kwa mara nyingine nasema kwamba serikali inahitaji ushirikiano kukabiliana na changamoto hii.
Je l'ai déjà fait dans tous les forats internationaux pour relever ce grand défi.
Urusi na China kwa upande wao wameelezea kupinga hatua hiyo, wakidai kuwa baadhi ya viongozi wa Haiti wamepinga waziwazi wazo hilo la msaada wa kimataifa katika mzozo huo. Akihutubia katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, waziri wa mambo ya nje wa Haiti Jean Victor Genius amesisitiza kwamba taifa lake linahitaji msaada. Haiti ni moja ya taifa masikini zaidi duniani na kwa muda mrefu limekumbwa na mizozo pamoja na mauaji ya viongozi kama ilivyokuwa Julai mwaka 2021 ambapo rais wa taifa hilo Jovenel Moise aliuawa, lakini pia janga la tetemeko la ardhi lililosababisha vifo vya takribani watu 2200 nchini Haiti.
Ni taarifa yake Leonard Mubali. Maziko yameendelea kufanyika nchini Sierra Leone ya waandamanaji 27 wanaodaiwa kuuawa na polisi mwezi Agasti walipokuwa katika maandamano mitaani kupinga kupanda kwa gharama za maisha. Serikali ya Sierra Leone inasema familia zilizopoteza ndugu zao zilifahamika mapema tu kabla ya siku ya maziko yaliyofanyika jana Jumatatu. Florian Kaijage na taarifa kwa undani.
Licha ya uchunguzi kutekelezwa, serikali bado haijabainisha sababu kamili ya vifo vya waandamanaji. Mamlaka zinasema kwamba zilikwishafikia makubaliano na familia za waathirika kuwapatia kile walichokiita mazishi ya hadhi ya kiserikali. Hata hivyo, baadhi ya familia zimekataa mpangilio huo wa mazishi na kuhitaji kupewa miili ya ndugu zao ili waweze kuendesha mazishi ya kifamilia. Mwezi Agosti, maelfu ya watu waliandamana mitaani katika maeneo mbalimbali nchini Sierra Leone wakipinga kupanda kwa bei ya vyakula na mafuta. Polisi pia walituhumiwa kufyatua risasi. Polisi 6 waliokufa katika makabiliano hayo na waandamanaji wamekwisha kuzikwa. Rais Julius Maada Bio amesema waandamanaji walikuwa wanajaribu kuipindua serikali yake. Ameiambia BBC kwamba wale wote watakaokutwa na hatia watakabiliwa na mkono wa sheria.
Taarifa yake Florian Kaijage. Msikilizaji, leo imetimia karne moja tangu kuanzishwa kwa BBC, miaka 100 ya uvumbuzi wa teknolojia, programu kabambe na upashanaji habari. BBC iliundwa rasmi Oktoba 18 mwaka 1922 na kundi la wajasiriamali, na baadaye Novemba 14 kipindi cha kwanza cha redio kilitangazwa. Vipindi vya televisheni vilianza mnamo mwaka 1936. Kwa mara ya kwanza sauti ya mfalme wa Uingereza ilisikika na mamilioni ya watu kupitia BBC. Naye waziri mkuu wa Uingereza wa wakati huo Neville Chamberlain alitangaza kuanza kwa vita ya pili ya dunia kupitia BBC mnamo Septemba 3 mwaka 1939, na wakati wa mzozo wote huo BBC ikawa chanzo muhimu cha habari si tu kwa Waingereza lakini kote ulimwenguni. Watu wanaizungumziaje BBC? Miaka 100 imekuwa yenye tija na kuleta mabadiliko. Awali nimezungumza na Hamza Kasongo, miongoni mwa Watanzania wa kwanza waliofanya kazi BBC miaka 1960 London, Uingereza.
Nilipokwenda London kwa mara ya kwanza Skola mwaka 1962, BBC ndio ilikuwa imetimiza miaka 40. Naipa pongezi sana BBC kwa kuendelea kwa muda wote huu kuwa kituo ambacho kinaaminika kwa kutoa habari sahihi. Mara nyingi nimekuwa nazungumza na wenzangu nikiwapelekea habari, wanasema ngoja nithibitishe na BBC kuona kama ni hakika au si hakika.
Wakati ule Hamza
Kasongo, hebu tuambie mambo yalikuwa vipi ukilinganisha pia na sasa, ukiwa Mtanganyika miongoni mwa wale Watanganyika wa mwanzo kupata nafasi ilikuwa vipi? Michakato ilikuwaje? Hebu tupe ile picha ya nyakati zile za miaka 60.
Wakati kabla ya uhuru kulikuja na kundi hapa kutoka BBC katika kuanzisha kitengo maalum kutayarisha vipindi vya uhuru wa Tanganyika, na mimi nilibahatika kwenda kwenye kundi lao hilo. Sasa kufika kule London zamani, sijui siku hizi, kuna nyumba za wageni maalum zilizowekwa pale hostel, ambazo ndio mnawekwa pale kwa miezi 6, wakati unajiweka sawasawa uweze kupata nyumba yako mwenyewe. Na katika utangazaji ilikuwa kuwa ile nilikuwa ni miaka ya uhuru nchi nyingi za Kiafrika. Wakati ule nadhani kama nchi 4 tu zilikuwa zimepata uhuru wake. Baada ya Nigeria ikawa ni sisi Tanganyika. Sasa kulikuwa na idara maalum kujifunza kutamka majina ya watu. Mathalan kwetu hapa waziri wetu mkuu Nyerere alikuwa anaitwa Nyairere, wengine wanamuita Nyerere. Basi idara hiyo ikaanzishwa kuuliza jinsi ya kutamka, kila idhaa ikipata jinsi ya kutamka jina la waziri mkuu wa Tanganyika Julius Nyerere.
Naam. Mbali na hayo, upi ni upekee wa BBC unauona kwa miaka yote mpaka kufikia sasa?
Bado inaaminika, iwe ni ya Kiingereza au idhaa yenu ya Kiswahili. Umahiri wa kufanya vipindi unavutia. Kitu kingine mnachofanya ni kwamba kunapokuwa na mambo muhimu katika nchi tofauti, mathalan wakati watu wanapopiga kura, mnapeleka kundi la watu, kwa hiyo mnakuwa mnatoa taarifa kushinda stesheni au vituo ambavyo viko hapa hapa Afrika Mashariki.
Tuangalie sasa taarifa gani ambayo ulitangaza mpaka leo hutaisahau kabisa?
Wakati niko Washington kwenye likizo yangu, nikapata habari Oktoba 62 ile kwamba kuna mtafaruku umetokea kati ya Urusi USSR wakati ule na Amerika, labda inawezekana ikawa vita ya makombora ya missiles. Basi nikaambiwa nende New York, nikatangaza. Hiyo ni habari ambayo ilinifurahisha sana vile vile.
Turejee tu walau miaka ile kwa mtu ambaye hakuwahi kubahatika kukusikia. Tupe tu kionjo bwana, tuache nacho tafadhali kidogo sana.
Karibuni wasikilizaji kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kutoka hapo London, lakini mimi ni Hamza Kasongo, leo nikitoa taarifa hii kutoka hapa New York ya mtafaruku wa vita ya makombora kati ya Urusi na Amerika.
Naam, ni Hamza Kasongo huyo moja kwa moja kutoka New York. Ilikuwa miaka hiyo wakati anakuambia aliporipoti taarifa yake ya kwanza kabisa. Hamza Kasongo ni miongoni mwa Watanganyika wa kwanza wakati ule kabla haijaunganika na Zanzibar kuajiriwa na BBC mwaka 1962.
Naam.
Hakika ni miaka 100. Hebu tuende kwenye mambo ya Ballon d'Or tuone kuna nini huko. Karibu.
Oh, yes. Asante sana Skola Kisanga, na bila shaka nitakuambia baadaye kinani nataka.
Ulikuwa unataka kusema kinani hapo? Ulimi hauna mfupa.
Bila shaka bio jambo msikilizaji. Tuanze na soka ambapo kama alivyosema Skola, usiku wa kuamkia leo zimetolewa tuzo mbalimbali kwa wachezaji duniani katika soka, ambapo mshambuliaji wa Real Madrid na Ufaransa Karim Benzema Coco anaitwa hivyo pia.
Benzema. Woo!
Ameshinda tuzo ya Ballon d'Or, tuzo ya mwanasoka bora kabisa kwa mwaka wa dunia. Benzema alifunga magoli 44 katika michezo 46 alipoisaidia Real Madrid kushinda ligi ya mabingwa Ulaya pamoja na La Liga kwa msimu wa 21-22. Lionel Messi ambaye alishinda mara 7 na Cristiano Ronaldo mara 5 walishinda tuzo hizo mara 12 kati ya 13 zilizopita.
Wapumzike sasa.
Naam. Kwa upande wa wanawake basi kiungo Barcelona mabaka nahodha Alexia Putellas ameshinda kwa mara ya pili mfululizo. Mlinda mlango Thibaut Courtois wa timu ya Real Madrid ameshinda pia kwa walinda bora mlango hawa, lakini pia mchezaji wa chini ya miaka 21 tuzo ikienda kwa Martin Paez Gavira maarufu kama Gavi. Sadio Mane yeye akapata tuzo ya Socrates inahusisha wachezaji anayefanya vizuri nje ya uwanja katika masuala ya kijamii kwa kutoa misaada nchini Senegal. Kwingineko basi mchezaji wa Manchester United Mason Greenwood amerudishwa rumande baada ya kufikishwa mahakamani akishtakiwa kwa kosa la kujaribu kubaka. Mshambuliaji huyu mwenye miaka 21 pia alishtakiwa kwa kushambulia na kujihusisha katika masuala ya vitendo vya vurugu. Mara ya mwisho kuonekana uwanjani ilikuwa mwezi Januari baada ya kukamatwa na atafikishwa tena mahakamani Novemba 21. Na kwa ufupi kabisa, Mwingereza Jack Draper katika tennis amerejea vyema dimbani kutoka majeraha na kumchapa Marekani Jenson Brooks kwa seti 6-1 6-2 katika michuano inayoendelea ya European Open mjini Antwerp huko Ubelgiji. Sasa Skola, baada ya Yanga kufungwa na kushinda kufuzu katika hatua ya makundi, mashabiki wake wanasema kwamba kwanza kujiingiza ama kujihusisha na makundi tulishakataza na wazazi wetu, makundi yanaharibu tabia.
Leo tena. Una adabu. Kwa niaba ya watu wa Yanga tutakupa adhabu. Asante David Nkya. Katika Amka na